Sisi na wengine tutapigana usiku na mchana kurudisha haki kwa kila Mtanzania. Na Mama Samia nimemwambia kwamba Mama Rais, ukitaka tuelewane, tuzungumze neno haki. Akakubali, na mshukuru kwa hilo. Tunasubiri tuone vitendo. Jaribu kufikiria, leo nimepokelewa Kilimanjaro International Airport. Askari polisi wamekuwepo. Hajapigwa mtu bomu, hajakanyagwa sisimizi, hajaumizwa mtu yeyote. Polisi, asanteni sana. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Ulafi wa madaraka kwa wachache walio kwenye nafasi za uongozi zisitujengee ubaguzi. Ubaguzi wa aina yoyote ni ukaburi. 95% ya vitabu nilivyovipata ni vya Kiingereza. Wafungwa wenzangu wanaambia mwenyekiti, na vitabu kama library lakini vya Kiingereza hatuwezi kusoma. Hawa vijana wanajua kwa sababu wanajua Kiswahili. Maarifa ya dunia ya leo yako kwenye Kiingereza. Tusidanganyane. Nchi ya Singapore ambayo imezungumza Mheshimiwa Heche hapa ni nchi ambayo ilikataa kuzungumza lugha ya Kimalai, wakaamua wao watoto wao watafundishwa Kiingereza. Nchi ile ilivyotengana na Thailand, na leo iko dunia ya kwanza. Kwa hiyo dunia inapokwenda lazima Chadema tuende, tusifanye ubaguzi wa elimu. Maanake ubaguzi wa elimu unapeleka kwamba nafasi za ajira za maana katika nchi hii zinachukuliwa na watoto wa watu wenye uwezo wa kifedha waliopeleka watoto wao kwenye shule nzuri wakajifunza Kiingereza. Uongo kweli? Ubaguzi huu lazima tukatae.